Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Russia imetungua droni 8 za Ukraine karibu na Crimea. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi hiyo imefanikiwa kutungua ndege 8 zisizo na rubani, droni za Ukraine zilizokuwa zinaruka katika anga ya Bahari Nyeusi karibu na eneo la Crimea. Shirika la habari la Sputnik leo Jumapili limenukuu taarifa ya wizara hiyo ikisema kuwa usiku wa kuamkia leo Septemba 10, jaribio la utawala wa Kiev la kufanya shambulizi la kigaidi kwa kutumia UAV, yani drone, katika maeneo ya shirikisho la Russia limetibuliwa. Taarifa hiyo imeongeza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Russia imesambaratisha ndege 4 zisizo na rubani katika anga ya Bahari Nyeusi karibu na pwani ya Jamhuri ya Crimea. Aidha, wizara ya ulinzi ya Russia imesema boti 3 za kijeshi za Kimarekani zilizokuwa zimebeba askari wa Ukraine zimeharibiwa kaskazini mwa kisiwa cha Nyoka, pwani ya Bahari Nyeusi. Juzi Ijumaa pia jeshi la nchi hiyo lilizima mashambulio 21 ya Ukraine na kuua takriban wanajeshi 630 wa serikali kibaraka ya Kiev katika maeneo ya Donetsk, Kupiansk, Zaporizhzhia, Krasny Liman na Kherson. Kadhalika, mwezi uliopita Russia kupitia vita vya kielektroniki ilidungua ndege 11 zisizo na rubani za Ukraine karibu na eneo la Crimea na nyingine 2 zilizokuwa zinaelekea Moscow. Russia imekuwa ikisisitiza kuwa shambulio lolote la Ukraine dhidi ya eneo la Crimea litaipelekea Moscow kutumia silaha za aina yoyote kujibu mapigo na kujilinda. Kwingineko ni kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini asisitiza kuimarisha uhusiano na China na Russia. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesisitiza kuimarisha uhusiano wa nchi yake na China na Russia. Kim Jong-un ametoa sisitizo hilo alipohutubia sherehe za kuadhimisha kumbukumbu ya kuasisiwa nchi hiyo. Septemba 9 ni siku ya maadhimisho ya kuasisiwa Korea Kaskazini inajulikana kama siku ya uhuru. Sherehe za maadhimisho ya miaka 75 ya kuasisiwa Korea Kaskazini zilifanyika usiku wa manane wa kuamkia Jumamosi kwa kuhudhuriwa na kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong-un. Sherehe hizo zilihudhuriwa pia na ujumbe wa wawakilishi wa China wakiongozwa na naibu waziri mkuu wa nchi hiyo Liu Guozhong pamoja na wanadiplomasia kutoka Russia. Kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA, kiongozi wa nchi hiyo alipokea gwaride la wanajeshi na makundi ya wanamgambo katika uwanja wa Kim Il Sung mjini Pyongyang. Baadhi ya silaha za makombora na zana za kijeshi za Korea Kaskazini zilionyeshwa katika shamra shamra za maadhimisho hayo. Pembeni ya sherehe hizo, Kim Jong-un alikutana na kufanya mazungumzo na ujumbe wa wawakilishi kutoka China. Inafaa kuashiria hapa kuwa katika salamu zake kwa kiongozi wa Korea Kaskazini kwa mnasaba wa maadhimisho ya miaka 75 ya kuasisiwa nchi hiyo, Rais Xi Jinping wa China amesema uongozi imara wa Kim Jong-un na juhudi zilizofanywa na watu wa Korea Kaskazini katika kipindi cha miaka 75 iliyopita zimesaidia kuongeza na kustawisha haki, uadilifu na mfumo wa soshalisti katika nchi hiyo. Rais Vladimir Putin wa Russia yeye amesema katika salamu zake kwa kiongozi wa Korea Kaskazini kwa mnasaba huo kwamba kupanua uhusiano na nchi hiyo kuna dhamini utulivu na usalama wa peninsula ya Korea na eneo la kaskazini mashariki ya Asia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa wacha tutizame safari ya rais wa Venezuela nchini China ambayo ina lengo la kuanzisha mfumo mpya wa dunia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia turn on notification pale tunapoweka video uzidi kuzipata. Nikwambie, sambamba na kupanuka uhusiano wa Venezuela na China, Rais Nicolas Maduro Venezuela amewasili China kwa lengo la kuongeza uhusiano wa pande mbili, kuimarisha ushirikiano na kusaidia kuanzisha mfumo mpya wa dunia. Mara tu baada ya kuwasili katika mji wa Shenzhen ulioko kusini mwa China, ameitaja safari hiyo kuwa ya kihistoria na kusisitiza kuwa amesafiri China kwa lengo la kuimarisha ushirikiano na kubuni mfumo mpya wa dunia. Safari ya Maduro nchini China inafuatia kikao kilichofanyika hivi karibuni mjini Shanghai kati ya ujumbe wa Venezuela akiwemo makamu wa rais wa nchi hiyo na waziri wa mafuta pamoja na maafisa wengine wa China akiwemo Wang Yi, waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo. Delcy Rodriguez, makamu wa Maduro, pia ameandika katika mtandao wa kijamii wa X kwamba Venezuela na China zimeamua kuimarisha uhusiano wa pande mbili na kupanua ushirikiano wa kimkakati na hatua za pamoja za kimataifa kwa manufaa ya amani ya dunia na kuheshimiwa sheria na malengo ya hati ya Umoja wa Mataifa. Safari ya Maduro nchini China inafanyika wakati Venezuela imekuwa ikikabiliwa na siasa za vikwazo za Marekani, hasa katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita.
Vikwazo hivyo vya kisiasa na kiuchumi vinalenga kuzidisha mashinikizo dhidi ya nchi hiyo ili hatimaye kuangusha serikali ya Maduro na kuweka mahala pake serikali kibaraka inayotii na kutekeleza siasa za Washington. Vikwazo vya Marekani vimefanya hali ya kiuchumi ya Venezuela kuwa ngumu sana. Kwa mujibu wa Desley Rodriguez, tangu 2015 nchi hiyo imekuwa ikipoteza dola bilioni 29 kila mwaka kutokana na vikwazo vya kimataifa, hasa dhidi ya kampuni ya mafuta nchi hiyo. Vikwazo hivyo pia vimesababisha hasara kubwa, hasa katika uwanja wa kutuma chakula na dawa nchini Venezuela. Kadiri kwamba viongozi wa Caracas wanasema vikwazo hivyo ni aina fulani ya ulaghai wa Washington dhidi ya taifa la Venezuela. Pamoja na hayo, Venezuela hasa katika mwaka mmoja uliopita imefanikiwa kupunguza mashinikizo yaliyopo kwa kupanua uhusiano na nchi kama vile Russia, China na Iran, na sasa inajitahidi kuunda kambi madhubuti ya kisiasa na kiuchumi dhidi ya utawala wa Washington. Kwa msingi huo, kupanuliwa uhusiano na China ni muhimu sana kwa nchi zote mbili, kwa maana kwamba kupitia ushirikiano huo China itaweza kufaidika na mafuta Venezuela, nayo Venezuela kufaidika na uwekezaji na teknolojia ya China. Kwa hakika Maduro anajaribu kujisogeza karibu zaidi na China na Russia, wakati ambapo serikali za mrengo wa kushoto zinazidi kuingia madarakani katika nchi nyingi za Amerika Kusini ili kuunda kambi mpya ya ushirikiano ambayo ikipata nguvu za kutosha itaweza kubuni mfumo mpya wa dunia. Kuhusu suala hili, Maduro anasema siku chache zilizopita kwamba zama mpya zinakuja na eneo la Amerika Kusini na Caribbean zinafanya juhudi za kuunda kambi yenye nguvu. Kwa mujibu wa rais wa Venezuela, kambi kama hiyo ya kisiasa inaweza kuwa muhimili mpya wenye nguvu kwa ushirikiano wa Russia na Uchina. Siasa za uingiliaji za Marekani hivi sasa zimefanya nchi nyingi duniani kujaribu kwa njia tofauti kujitenga na siasa za mabavu za nchi hiyo na kuunda jumuiya pamoja na miungano mipya iliyo nje ya ushawishi wa nchi hiyo ya kibeberu. Kuunda jumuiya ya BRICS na hatimaye nchi nyingi kuwasilisha maombi ya kutaka kujiunga na jumuiya hiyo ni uthibitisho tosha wa ukweli huo. Eric Farnsworth, mkuu wa ofisi ya Baraza la Bara Amerika, kundi la biashara ya kikanda huko Washington, anasema vyama viwili vikubwa vya Marekani vina wasiwasi kuhusu nchi hiyo kutokuwa na ratiba ya biashara hai katika eneo la Amerika ya Latini. Marekani inapasa kushindana vilivyo kiuchumi katika nusu ya magharibi ya dunia, la sivyo italipoteza eneo hilo, na kama inavyoonekana wazi, sisi hatushindani vya kutosha. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, biashara ya China na nchi za Amerika ya Latini iliongezeka kutoka dola bilioni 12 mwaka 2000 hadi dola bilioni 495 mwaka 2022, na hivyo kuifanya kuwa mshirika mkubwa zaidi wa kibiashara wa eneo la Amerika Kusini. Hivi sasa, kufuatia safari ya Maduro nchini China, ambapo viongozi wa kisiasa wa Beijing wamekaribisha upanuzi wa uhusiano na nchi hiyo ya Amerika Latini, inaonekana kwamba hatua kubwa imepigwa kivitendo kwa lengo la kuunda kambi mpya za kiuchumi nje ya mapenzi na matakwa ya Washington. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kabla sijakupeleka katika mkutano wa G20 kwa uchache, ni kwambie utawala wa Marekani hauzuii kuanza kusafirisha makombora ya ATACMS kwenda Ukraine, lakini bado haiko tayari kutangaza hatua kama hiyo. Jonathan Feiner, naibu mshauri wa ikulu ya White House kuhusu usalama wa kitaifa, anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Anasema hatuna uamuzi wa kutangaza uwezo mpya kwa Ukraine, alisema akitoa maoni yake kuhusu chapisho kwenye tovuti ya kituo cha television cha ABC kulingana na ambacho ATACMS inaweza kujumuishwa katika kifurushi kipya cha usaidizi wa kijeshi wa Marekani kwa Kiev. Feiner aliongeza kuwa Marekani inakusudia kuipatia Ukraine silaha ambazo zitaiwezesha kufanikiwa kwenye medani ya vita. Kwenye mkutano wa G20, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema nchi zinazoendelea za G20 zina taswira sahihi ya kile kinachoendelea nchini Ukraine. Anazungumza hayo katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa G20. Anasema utawala wa Kiev uliharibu uadilifu wa eneo la nchi yake peke yake kwa kufuata kikamilifu mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa. Kanuni ya kujitawala kwa watu ilianza kutumika. Tulilieleza hili kwa uwazi kwa mara nyingine tena, na nchi zinazoendelea za G20 ni dhahiri zimeanza kutumika picha sahihi ya kinachoendelea, alisema. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.